Mwalimu, kuanzia tarehe 1 mwanafunzi yeyote wa hosteli ambaye anatoka awe na kibali chako mwalimu mkuu au mwalimu mkuu msaidizi. Mwalimu wa kawaida huruhusiwi kumpa mwanafunzi ruhusa ya kutoka nje ya shule kama hayupo mwalimu mkuu aliyekaimishwa. Na mwanafunzi unayesoma hapa kuanzia tarehe 1 ukitoka nje kama una ruhusa uwe na kibali cha mwalimu mkuu kiko hapa hapa. Nimeshakariri mifumo. Nikisimamisha gari nikikukuta hauna kibali cha mwalimu mkuu na kupakia kule, tumeanzisha bustani, unalima wiki nzima, unalala roka hapo, asubuhi unaamkia hapo. Mwalimu mkuu, mwanafunzi ambaye anachelewa kuingia prepo kuanzia tarehe 1 anzisha sehemu ya bustani, anapewa matuta kulima matatu na kumwagilia mpaka tunavuna mchicha. Yaani kama prepo ni saa 1, mwanafunzi amekuja saa 1:30, mpiga adhabu wiki nzima kulima matuta. Anzisha na bustani. Tumeelekeza hao wanafunzi walime bustani, wawe na mboga mboga. Maji si hapo, tunashindwa nini kulima bustani? Mbona pale kwa Joketi wanalima, mbona Kristoni wanalima? Kwa hiyo wazazi mvumilie hao wanafunzi. Nitataka kila wanafunzi watawekwa kwenye magrupu wawe wana bustani, Chinese, mchicha, pilipili hoho, nyanya, vitunguu. Mwalimu nitakuja kagua tarehe 30 Machi, tutapita kukagua bustani za wanafunzi. Mwanafunzi mtoro ambaye hajaja shule taarifa zozote apewe adhabu ya kulima matuta yasiyopungua 5. Mwazazi wake akija nipigie simu, mwambie mzazi kaja hapa kunipokea mwanaye analima. Kwa hiyo wazazi lazima watoto wafanye kazi. Kama mtoto anaumwa, daktari yupo. Kama unajua maelekezo niliyoyatoa, unaona mwanangu hapana, nikitoka tu njoo kwa mwalimu mkuu, mwambie kwa maelezo ya DC, naomba mwanangu mpe uhamisho. Chukua, mpe siku hiyo uhamisho, ambebe waondoke. Kama ni wawili tubaki nao tena, na mchele wetu tunapungua na kula wengi. Kawaambieni wazazi wenu, kawaambieni walezi, hakuna kupanga. Ikifika tarehe 1, mwenye nyumba na kukamata wewe na mke wako, mzazi wa mwanafunzi au mlezi na kukamata, mwanafunzi na kukamata. Tumeanzisha sasa hivi, tunaanzisha bustani wilaya yote. Hata mimi kule sasa hivi tumeacha wafungwa wanaendelea. Nitakuleta wilayani kule wiki nzima unalima, ndio utajua sasa yale ambayo DC alikuwa anasema. Na kwa sababu gani? Tunataka tulete nidhamu ya elimu. Hawa watoto ukienda shule nyingine hapo Joketi wanalima vizuri na wanapata division 1. Hawa hawalimi, hawafanyi chochote, wanapata 0. Sasa wanafanya kazi gani? Kwa hiyo lazima twende na utaratibu, kila mwalimu atimize wajibu wake. Mwalimu hakikisha kwamba vipindi vyote, mwalimu nitakuwa nakuja hii wiki walikuwa wanasoma wangapi, masomo wangapi, naenda nashika daftari la mwanafunzi. Kwa nini huyu mwalimu hajafundisha? Mwalimu ambaye haingii darasani, government move on paper, kama hayupo anaomba ruhusa kwa barua, yuko kwenye faili. Mwalimu sitokuwepo, na kama anaumwa akija anakupigia kopi cheti chake cha ustawi unabandika pale. Tunataka kila mtu atimize wajibu wake, kila mtu. Wazazi tumekubaliana, unaleta chakula, kama ni mihogo lete, kama ni unga lete. Sio mwalimu mkuu tena aanze kuhangaika, wewe wiki nzima hujaleta chakula cha mwanao, mwanao anakula chakula cha Ashura. Hapana, wewe nyumbani kwako unalala njaa, unakula kile cha nyumbani, muhamishie shuleni. Kama anakuwa anakula mihogo, lete mihogo hapa. Hilo naomba wazazi wangu niwaombe, najua mnanipenda na wapenda, na mimi naomba niwasihi, usije ukaingia kwenye utaratibu wa kugombana na mimi, utachukia na hii ya kuniombea nibaki, utaomba hata nife.